Na mambo vipi, mimi naitwa Ali Adabu 13 wa 69 Media. Of course hapa mimi nakupatia taarifa mbalimbali ambazo wewe huenda kwa unazifahamu, lakini mimi nakufungulia kwa undani zaidi ili upate kuzifahamu na kujua ni kitu gani hasa kimehappen huko mitandaoni au ni kitu gani hasa kinaongelewa kwa ukubwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nakurudisha nyuma mpaka tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2001 huko Israel, Jerusalem. Kuna moja kati ya jengo ambalo liliua baadhi ya watu na ikaripotiwa kuwa watu wengi wamepoteza maisha, lakini pia ikaripotiwa kuwa watu 356 waliumia, yani walikuwa ni majeruhi wa tukio hilo. Sasa hii hapa ilikuwa ni harusi iliyofanyika kwenye jengo la Vessels, lakini baadaye baada ya watu kukusanyika kwenye harusi wakafurahi na kucheza, na of course ilikuwa ni ghorofa ya tatu. Kwa hiyo watu walikusanyika na harusi ya Kiisrael. Kuna muda unafika basi watu huwa wanakusanyika kwa pamoja katikati na kucheza na maharusi. Kwa hiyo watu wakakusanyika katikati wakaanza kucheza na maharusi. DJ akapiga ngoma nyingi, lakini wimbo wa Lev Zahav ukafanya kila mmoja kuinuka kwenye kiti chake, kwani ilikuwa ni wimbo unaobamba kipindi hiko nchini Israel. Watu wakainuka, baba mkwe, mama mkwe, maharusi na ndugu na jamaa wote waliinuka kwa pamoja kufurahia wimbo huo. Na harusi ilifana, watu 700 walihudhuria harusi hiyo, na kila mtu alitamani kushuhudia watu hao wakioana kwa muda mrefu sana. Na tarehe hiyo ya 24 ya mwezi wa 5 mwaka 2001, kila mmoja alisubiri kwa muda mrefu, naye alihudhuria kusherehekea harusi hiyo. Lakini punde si punde, mara ghorofa lilianguka katikati, yani watu walipokuwa wanacheza, basi pale kulitengeneza shimo, ufa ulitokea mkubwa na wao wakadumbukia kwenda chini. Kifusi kiliwafunika na watu walikuwa chini wakipiga kelele, wengine waliokuwa juu waliokuwa hai wakaanza kulia, wakapiga ukelele mkubwa sana. Kila mmoja alimlilia alianguka chini. Hii ilikuwa ni zahama. Kati ya watu 700 waliohudhuria ile harusi, watu 23 walifariki dunia, watu 356 walitoka wakiwa hoi bin taabani, yani majeraha yaliwaandama mwilini mwao. Lakini uzuri, bi harusi aliyeitwa Karen Roll hakuumia sana, lakini upaja wake ulivunjika vipande vipande. Yani baada ya hapo hakuwa anatembea vizuri tena, mguu wake ulikuwa mfupi kuliko mwingine. Na bwana harusi uzuri wake, sisi wanaume tumeumbwa na misuli shupavu, basi yeye hakuumia hata kidogo. Lakini babu yake na bwana harusi aliyekuwa na miaka 80 alifariki papo hapo, na watu waliangukwa na vilio. Huenda mwingine ukimwambia ghorofa ya tatu floor ilikatika na watu wakatumbukia kwenda chini ghorofa ya pili, basi mwingine huenda akaona kusiwe mbali sana. Lakini ngoja nikwambie, unajua jengo hili lilivyojengwa ilikuwa ni refu sana, na hata mkandarasi aliyejenga jengo hili inasadikika ya kwamba alishuhudia baadhi ya nyufa zikiwa na kreki, lakini yeye akasema mbona kuna uwezekano wa kutengeneza kitu kizuri zaidi. Basi akaamua kutengeneza partition, yani alitengeneza vyumba kwa chini, akiamini ya kwamba vyumba hivi vitaifanya jengo hili kuwa imara zaidi, na hata zile nyufa zilizotengenezwa kwenye kuta za jengo hili basi hazitakuwa na nguvu ya kuangusha floor yoyote kutoka kwenye ghorofa hilo. Hapa kidogo nikawaza na kuwazua, alafu kumbukizi zangu zikanikumbusha jengo la Kariakoo, watu walioangukiwa na jengo lile na baadhi ya watu kupoteza wapendwa zao waliofariki dunia, na wengine hata kuumia, na wengine walipoteza mali zao. Hivi hawa wakandarasi wanatuchukuliaje?
Like I'll kill.
Na hata mwenye jengo baadaye alipokuja kuulizwa kwa nini ulifanya hivyo, lakini serikali ilikuwa tayari imechelewa, kwani hata kumuuliza kwake inakuwa is too late. Jambo limeshatokea na baadhi ya watu walishapoteza maisha na kufariki papo hapo. Sasa ni nini kinaweza kuendelea baada ya watu kufariki?
Serikali iliamua kumleta kwenye mikono ya sheria mmiliki wa jengo lile, naye alieleza kwa undani na kusema, mimi sikuwa na wazo la kutengeneza partition, lakini mkandarasi alivyoniletea ombi lake la kuongeza partition chini, wala sikuwa na cha kubisha, bali kumruhusu aendelee kufanya hivyo, na wala sikuwa na mategemeo mabaya wa jambo lake. Sasa hivi ukitaja Israel, basi utakuwa na picha nyingi sana nyusoni mwako. Huenda ukawa unawaza vita ambavyo vinaendelea nchini humo, au huenda ukawaza nguvu ya kivita ambayo nchi hiyo iko nayo. Lakini haya ni matukio ya kibinadamu ambayo yanatokea kwenye nchi mbalimbali, na hata huko Israel kilitokea kitu kama hiko. Ghorofa tu lilianguka lenyewe kwa sababu ya uzembe wa wajengaji au mmiliki wa jengo ambaye aliamini ya kwamba anaweza kutengeneza vitu vingi zaidi na akaingiza fedha nyingi zaidi kwenye jengo lake, lakini akasahau juu ya usalama wa watu ambao huenda wakakodi jengo lake kwa ajili ya kufanyia shughuli mbalimbali. Hatimaye shughuli ya watu ya bibie Karen Dror na mume wake Asaf Dror ilikuwa ni vilio tu. Harusi ilifungwa, lakini kwenye sherehe ya harusi kulitokewa na vifo, na baada ya hapo hakukuwa na furaha tena. Pengine ile kauli ya kusema muziki ni chombo cha shetani huenda ikawa ni kweli, lakini hata wale wanaosema muziki ni burudani pia wao wanachokiamini huenda kikawa ni cha ukweli. Lakini mimi na wewe tunajua ya kwamba binadamu huwa tunatengenezewa vitu na binadamu wenzetu ambavyo baadaye hutengeneza madhara na hata wengine kupoteza maisha. Ghorofa limeanguka na watu wamekufa. Sasa nani alaumiwe? Hiyo ni historia tu ya jengo ambalo lilianguka na kuua watu mnamo mwaka 2001 huko Israel, ambapo leo tunaizungumzia kati ya moja ya mataifa ambayo yako vizuri kwenye upande mzima wa kiteknolojia. I hope so vitu kama hivi visiendelee kutokea duniani kote. Hapa Tanzania tuna magorofa ambayo yaliwahi kuanguka na kuleta madhara, and I hope so serikali itakuwa imetengeneza njia maalum ya ukaguzi wa majengo haya kabla hata maafa hayajaendelea kutokea mengine na mengine. Mimi naitwa Ali Adabu 13 hapa 69 Media. Of course, fika hapo YouTube, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment na kushare kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini fika pale Facebook, TikTok, andika 69 Media TZ upate taarifa mbalimbali ambazo tunakujuza mara kwa mara. Sasa ni waage wapenda simulizi, ni waage wapenda chakula cha ubongo kwa kusema au revoir.